Sehemu ya pili inaanzia pale tulipoishia baada ya Sugar Gold kutoa shahawa za Ekene. Kiongozi akazikataa akidai kuwa zina nguvu kuliko zilizopo. Unataka uangamize kafara za wenzako? Naomba utoke hapa. Toka nje. Sugar Gold akiwa nyumbani kwake akabaki na maswali, kwa nini kafara yangu ikataliwe? Ekene ana nguvu zipi? Natakiwa kujua Ekene ni nani hasa. Hatimaye siku ikawadia, Egune akapelekwa hospitali kwa ajili ya kufanyiwa operation. Alphonse, Amanda pamoja na Sugar Gold walifika nyumbani kwa Ekene kumsindikiza Ekene pamoja na mdogo wake. Mwezi mmoja baadaye Egune akapona na waliporejea Ekene akamshukuru Sugar Gold kwa tafu aliyowapa. Egune akapiga goti na kushukuru, bila ya wewe mama sidhani kama leo ningeweza kukuona. Sugar Gold ikabidi amnyanyue, jamani mtanishukuru mpaka lini? Kila kunapoitwa leo lazima mnishukuru. Nimefanya hivi kwa sababu mimi pia ni sehemu ya hii familia. Walipomaliza mazungumzo wakaagana, kisha Sugar Gold akaondoka zake. Angel alipopata taarifa za urejeo wa mpenzi wake akaja na bashasha, kumbato pamoja na mabusu yakahusika. Ekene akamwita mdogo wake na kumwambia wifi yako yuko hapa, naomba utoke na kiti kwa ajili ya kukalia. Mdogo mtu alipotoka na kumwona wifi yake akabaki ameamaki. Wote wawili ikabidi washangaane kwanza. Oh my God, you are so so beautiful. Kumbe huu ndo uzuri ambao macho yangu hayakuona kabla. Muda wote ni kama Angel alikuwa ameingiwa na bumbuazi fulani hivi. Kwa hiyo sasa hivi unaona, Angel hakuamini kile anachokishuhudia, alifurahi sana baada ya wifi yake kupona. Ikabidi aulize imewezekanaje? Ni mmoja ya mteja wangu aliguswa na hali ya mdogo wangu na akaamua kunisupport. Alphonse pamoja na Amanda nao wakafika kwa ajili ya kumjulia hali Ekene pamoja na mdogo wake. Ilikuwa ni furaha sana baada ya operation kwenda vyema. Mshangazi nao kamuita Ekene Lodge ili uweze kupunguza uzito. Nimekualika hapa sababu nimekumisi sana, ila tambua kuwa nakupenda sana, natamani uwe wa kwangu wa maisha. Mama, haya mahusiano hayawezi kutufanya kuwa wanandoa, vyema tungeachana nayo tu. Kijana, sizungumzii ndoa hapa, najua una girlfriend wako na kama unahitaji kumuoa siwezi kukupinga, naweza kukusapoti hata kwenye hiyo ndoa yako. Nachokihitaji mimi ni huduma yako kama unavyoihudumia gari yangu. Kama utakuwa ni mtu mwenye shukrani kwa yote niliyofanya kwa dada yako, hii ndio njia pekee ya kunipa furaha. Ekene kabla hajajitetea taulo likaanguka. Hapo ni mipinduko tu mzee. Kesho yake Sugar Gold akamtoa mtoko Ekene na kumkutanisha na mashuga mami wenzie. Akamtambulisha Ekene kwa Sugar Philomena pamoja na Sugar Stella. Sugar Stella akadai, yani unanitambulisha vipi kwa my personal mechanic ambaye nilikutambulisha kwake? Ah, ni kweli tena ulifanya jambo la maana kuliko uliowahi kunifanyia kwenye maisha yangu. Stella sijui alikuwa na nini, akanyanyuka na kumuomba Gold wakazungumze pembeni. Gold, ni nini hiki unafanya kwa my personal mechanic? Sijakuelewa bado, unamaanisha nini? Nataka uachane na huyo kijana kuanzia sasa hivi. Wewe kama nani wa kuniamuru mimi kufanya hivyo? Unajua nilipotoka naye huyo kijana? Hebu usinieleze upuuzi wako. Ekene, naomba unyanyuke tuondoke. Ekene, nasema kaa chini. Mimi ndo niliyokutambulisha kwake. Ekene akageuzwa mwanafunzi ghafla, simama kaa, simama kaa. Gold akaona usinitanie, akamkamata mkono na wakaondoka zao. Kilichomponza Sugar Stella ni kuchelewa kumwambia kuwa anampenda. Sasa anahisi wivu kwa shoga yake kutembea na Ekene. Alichoamua kukifanya Sugar Stella ni kujibu mapigo tena kwa mpigo zaidi. Akamwita Ekene Roji akidai kuwa na mazungumzo naye. Ekene alipofika akataka kujua ameitiwa nini. Stella akamwambia nadhani mazingira tu yanaonyesha kuwa nini nataka. Akaanza kuyabinyabinya matiti ili kumshawishi mwana, ila kubwa kuliko akaigusa nyashi yake na kumwambia hii ni kubwa kuliko ya Gold, nataka unipe dog, ndo style ninayopenda zaidi. Ekene naye akajifyatua akili, hilo sio tatizo mama, unataka dog style? Yani nakwambia nikikupa dog style na hapa kwa jina la aliye juu hautakaa kunisahau, utakuwa unaitaka kila leo. Huyu kweli dishi limeyumba. Akaanza kubweka kama mbwa. Wu, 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 wu. Stop, stop. Hicho sio nachokitaka mimi. Staili gani unayojua wewe? Mama, mimi nina kipaji sana, najua staili zaidi ya moja, naweza nikakupa pigo la nyoka. Wow, hiyo itakuwa nzuri sana, njoo unipee. Hiki anachokifanya Ekene kageuka tena kuwa mwana tai chi. Mshangazi ukawa uelewi ni nini Ekene unafanya. Ukamsogelea na kuishika mashine kisha akalazimisha kisi kutoka kinywani kwa Ekene. Ekene akaiona hii ngoma ngumu, mbio zake zikamkomboa. Kesho yake Ekene akatoka kujivinjari na Sugar Gold wakiwa wanapata maraha yao. Stella kwenye pitapita zake akawaona, akawafuata na kumuuliza Sugar Gold, nimekuonya mara ngapi uwe mbali na huyu kijana? Wakavunga kama vile hawamsikii. Sugar Stella akaipindua meza. Sugar Gold ni kama alitaka kumvagaa hivi. Unataka kunipiga? Aya, nipige, nipige. Acha nikwambie, sitarudia tena kukuonya kuhusu kukaa mbali na huyu kijana. Wanasema kila mbabe na mbabe wake. Mshangazi ukajipooza kifuani kwa Ekene. Kiongozi wa kilinge chao cha kishirikina akawaketisha chini baada ya kupata taarifa zao za wao kugombania mwanaume. Sugar Stella, tatizo ni nini? Queen Mother, mimi ndio nilimtambulisha kwa fundi wangu kutokana na shida aliyokuwa nayo, ila alipomfahamu tu kaamua kuanzisha mahusiano naye na mimi nilikuwa na mpango naye. Sugar Queen Gold, una lipi la kusema? Queen Mother, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Sugar Stella kunitambulisha kwa huyo kijana anayemzungumzia, lakini toka nilipokutana naye nilihisi kumpenda sana, na siku chache baada ya kufahamiana nilimweleza hisia zangu juu ya kile nilichokuwa nakihisi kwenye moyo wangu, na yeye pia akanieleza changamoto alizokuwa anakabiliana nazo kwenye familia yake, na nilimsaidia pesa kwa ajili ya operation ya mdogo wake. Yote hayo Stella hakuwa anayajua, lakini haukuwa na haki ya kutembea naye. Huna hayo mamlaka ya kunipangia matumizi ya mwili wangu, nampa yule nimtakaye, sio mtakaye wewe.
Kiongozi akamwambia inatosha, najionea haya kwa upuuzi mnaozungumza hapa. Alichokiamua Sugar Stella kama mbwai iwe mbwai tu. Akamtimbia Sugar Gold nyumbani kwake, akamweleza kuwa nimefika hapa toka saa 11 alfajiri. Nataka kujua ni nini ambacho umemweleza Ekene kuhusu mimi. Ni kitu gani huyu kichana niuliza mimi? Acha nivunge, sijasikia ulichokizungumza. Nauliza tena, ni nini ambacho umemweleza Ekene kuhusu mimi? Aise, naomba utoe ili box lako unaloliita gari mbele ya nyumba yangu. Na ushukuru tu ni kwa heshima ya Queen Mother wewe kuwa salama mpaka muda huu. Hilo likapita, Sugar Gold akapokea ugeni wa Ekene nyumbani kwake. Baby, toka umefika hapo umekaa kimya na ulisema kuna jambo unataka kunieleza. Nakosa pa kuanzia, ila naomba usinifikirie vibaya pindi nitakapokueleza. Wewe ongea, mimi nipo tayari kupokea. Kwanza kabisa ni kushukuru kwa wema ulionifanyia. Yaani kiukweli na kuona kama Mungu wa pili katika hii dunia. Ila kuna jambo sikuwahi kukwambia kabla. Niliweka agano kwa Mwenyezi Mungu kuto kutembea na mke wa mtu. Lakini tangu nimefanya hivyo nahisi kuwa mwili wangu ni mchafu. Ekene, mimi sijaolewa, niliachana na mume wangu. Naomba hapa niliweke sawa na niseme kumradhi. Sehemu ya kwanza nilisema alifiwa na mume wake, ila haikuwa hivyo, ni ametarakiana na mumewe. Mama, mimi nina girlfriend na nahisi vibaya kumsaliti. Na kuomba sihitaji kuendelea na hiki tunachokifanya. Nimekuja na nyaraka za mashamba ya familia yetu, naomba ukae nazo na unipe miaka 3 nikutafutie pesa yako. Nikishindwa kurejesha unaweza kuvimiliki au kuviuza ili uweze kurejesha pesa yako. Ekene, pesa niliyokupa nilikupa kwa moyo mmoja na sikusema unirejeshee. Ekene, kwa nini unataka kuniumiza? Tafadhali na kuomba uniache niondoke. Ekene aliporejea nyumbani akampigia simu mpenzi wake ili aje kutubu madhambi aliyoyafanya. Angel alipotaka kujua, Ekene akamketisha chini naye akalipiga goti. Kwa kusitasita sana, Ekene akadai kuwa anaomba msamaha kwa sababu amemsaliti. Ekene akaendelea kwa kusema kuwa hakufanya hivyo kwa mapenzi yake, ila alifanya kwa ajili ya kumsaidia mdogo wake. Ilinibidi nifanye hivyo ili niweze kukamilisha pesa ya operation. Angel hakutaka kusikiliza la muadhini wala la mnadi swala, akabeba mkoba wake na kuondoka. Ekene chozi likiwa linamtoka mdogo mtu, ikabidi amfariji kaka yake. Angel akarudi nyumbani akiwa analia. Bahati nzuri mama naye alikuwa sitting room, akampokea mwanae na kutaka kujua nini hasa kinachomliza. Akampea kwanza maji ili aweze kutuliza kisukari alichokuwa amekipandisha. Kipenzi, hem niambie kimekupata nini? Mama, my boyfriend amefanya nini? Hem niambie. Amenisaliti mama. Nataka unionyeshe huyo kijana nimfundishe somo la maisha. Umemfumania kwa kuona au wambea wamekwambia? Mama ameniambia yeye mwenyewe kuwa amenisaliti. Huyo atakuwa mwanaume haswa. Ghafla chozi likamkata Angel. Mama, unamaanisha nini? Mwanangu, sio kila mwanaume anaweza kufungua kinywa chake kukwambia madhambi aliyoyafanya. Mama akajikuta akimbembeleza mtoto huku akimtetea mkwewe bila hata ya kujua kuwa chanzo cha tatizo ni yeye mwenyewe. Patamu hapo. Kesho yake Angel akatembelewa na rafiki yake Meli na kumweleza kile kilichomkuta juu ya mpenzi wake Ekene. Meli akamwambia kwa karne hii wanaume wa aina yake ni hadimu sana. Huyo kijana anakupenda na anakupenda haswa, sahau kuhusu yaliyopita na umsamehe. Simu ya Angel ikaita na ikakatisha mazungumzo. Kabla hajapokea akasema kuwa mdogo wake ananipigia simu. Sijui nini walizungumza, ila huku nyumbani kwa Ekene mdogo mtu anapiga kwata, ni kushoto kulia, kushoto kulia. Alipomwona Angel akusubiri aingie ndani, akatoka nje na kulipiga goti kwa ajili ya kumwombea msamaha kaka yake. Hukupaswa kumwadhibu vile, sababu hakufanya vile kwa matakwa yake. Alitaka niweze kujisaidia kazi zangu mwenyewe. Angel maneno yakamwingia, chozi likawa linamtoka, akaona mnyanyue mdogo mtu na amkumbatie. Kisha akataka amuone Ekene. Ekene naye kutokana na stresi za mapenzi ikabidi azipooze na kamnyweso. Kwa dakika kadhaa Angel akaganda getini akijiuliza niingie au nisiingie. Rafiki yake Meli akamuhimiza kwamba ingia uende ukazungumze na mpenzi wako. Angel akaisikiliza sauti ya rafiki yake na akaingia kumwamsha Ekene. Ekene kwa wenge la miumbo, baada ya kuitazama sura ya Angel akamkumbatia kwa nguvu. Ekene akauomba msamaha na Angel akakubali kuganga yajayo, kwani yaliyopita si ndwele. Baada ya wiki kupita, ikaandaliwa sherehe ndogo ya kufurahia siku ya kuzaliwa ya Angel. Ekene alikuwa ni mtu mwenye furaha sana kuliko wote ndani ya hii party. Akamwomba rafiki yake Meli amsaidie kumrekebisha wigi lake. Angel alipomgeukia mpenzi wake akalikuta tayari ameshalipiga goti na pete ipo kidoleni kwake. Will you marry me? Wajumbe ndo akabaki kuhimiza say yes. Afanye nini mtoto wa watu na ameshazama penzini? Akadai kuwa yes, pete ikaingia kidoleni kwake. Ilikuwa shangwe sana wakati wanapongezana. Mama Angel akafika, Angel akamfuata na kumkumbatia. Ekene pamoja na mdogo wake sura zikaingiwa ubaridi. Yo, huyu ni mama yake. Ehe, Angel akamtambulisha mama yake kwa mchumba wake. Mshangao wao ukamfanya Angel aulize mshawahi kukutana kabla? Mama akaliua soo kwa kudai kuwa ndiyo aliwahi kunitengenezea gari yangu. Ekene naye akapita umo umo, mama akapongeza japo kwa mshangao. Ekene kwa kuwa ni mtu wa Mungu na anaitaka pepo, kesho yake akamuita mpenzi wake ili aweze kumweleza kinagaubaga kuhusiana na mtu aliyemsaidia pesa ya matibabu. Ekene akamweleza mchumba wake Angel kuwa mtu aliyemsaidia pesa ya matibabu ya mdogo wake alikuwa ni mama yake mzazi. Haikumwingia akilini Angel akamwambia, tafadhali naomba usiniambie kuwa ulitanua miguu ya mama yangu. Hawezi kuwa mama yangu. Huyo sio mama yangu. Ekene badala ya kufariji yeye akapigilia msumari kuwa ni mama yako, lakini sikuwa najua kama ni mama yako, naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Angel akalia kwanza kupunguza uchungu, kisha akamuuliza kwa nini umekuwa muwazi sana kwangu?
Nafanya hivi kwa sababu nakupenda na sitaki kukupoteza kipenzi changu. Safari hii Angel hakuwa na sababu ya kuweka kinyongo ndani ya kifua chake, akamsamehe na kumbato likahusika. Wajumbe huko nyuma wakatoka na makofi, yani sijui walikuwa wamejificha wapi, sijui kusipojulikana. Niliwalika waje ili ukikataa kunisamehe basi wao wanisaidie kuomba msamaha. Angel aliporejea nyumbani, mama mtu akataka azungumze. Alipoketi akamuuliza mama yake, mbona umenyong'onyea hivyo mama, kuna usalama kweli? Mama akamweleza kuna jambo nataka nikwambie kuhusiana na Ekene, na hisi linanitafuna sana ndani kwa ndani. Angel akanyanyuka na kumfuata alipoketi mama yake, akamwambia usijali mama, Ekene amenieleza ukweli wote kuhusu kilichokuwa kinaendelea juu yenu. Mama akajutia makosa yote aliyoyafanya kwa kutembea na mpenzi wa mwanawe bila yeye kujua. Siku iliyofuata Angel akamleta Ekene kwa mama mkwe wake. Bi mkubwa alipofika na kuketi, Angel akanyanyuka ili awapishe kwa ajili ya mazungumzo. Zilipobaki mtu mbili, bi mkubwa akamweleza Ekene kuwa nilimwomba binti yangu akualike sababu nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Nahitaji kujua ni kiasi gani unampenda binti yangu. Mama, nakosa namna nzuri ya kueleza, lakini nipo tayari kufanya chochote kitakachompa furaha binti yako. Unajua Angel ndio binti yangu wa pekee niliye naye tangu nitalakiane na baba yake, na kuanzia sasa ninatoa baraka zote za wewe kumuoa. Ekene akashukuru sana kwa bi mkubwa kukubalia ombi lake. Utamwambia Angel akupeleke ukaonane na baba yake, yeye ndio mwenye maamuzi kwenye kila kitu kuhusiana na binti yake, na mkikubaliana basi mnaweza mkaanza mchakato wa ndoa. Ilo kwa Ekene alikuwa jambo la kusubiri, akakutana na baba mzazi wa Angel. Napo pia wakabaki mtu mbili. Mzee akamuuliza ni kiasi gani unampenda binti yangu. Ekene akarudia kuzungumza maneno yale yale aliyozungumza kwa bi mkubwa kuwa yupo tayari kufanya chochote ili binti yao awe na furaha. Mambo pia alikwenda vizuri, mzee akabariki Ekene kuondoka na jiko. Ekene alipoketi na mpenzi wake akamsifia sana baba mkwe wake kuwa ni mtu poa kama alivyo mama mkwe wake. Ndiyo, ni watu poa sana, sema hawaishi pamoja, japo nafahamu wakipata muda wa kukutana na kuzungumza wanaweza kumaliza magomvi yao. Ekene akadai kuwa analo wazo. Fasta wakaenda nyumbani kwa Sugar Gold. Angel akauliza, una hakika kweli wazo lako litafanya kazi? Wewe subiri waje. Uliposikika mlio wa gari, Ekene akamwambia Angel aende chumbani kwa mama yake ajilaze na ajifanye kuwa ni mgonjwa haswa. Baba mtu alikuwa wa kwanza kufika, akamuuliza Ekene, kimempata nini binti yangu? Ekene hakutaka kuzungumza chochote, akampeleka chumbani alipolala Angel. Baba akauliza, kwa nini hujampeleka hospitali? Mama mtu akafika uso na macho, akakutana na mtalaka wake, akauliza, huyu naye nani kamuita hapa? Swali likamgeukia Ekene, Angel amepatwa na nini? Angel akanyanyuka na kuambia wazazi wake kuwa hakuna kilichonipata, tumefanya hivi ili mmalize tofauti zenu. Ekene na Angel akatoka nje ili waweze kuwapa wazazi nafasi ya kuzungumza. Hapa ndo tunafahamu chanzo cha wawili hawa kutalakiana kilitokana na mzee kutembea na sekretari wake, na sababu kubwa iliyopelekea mzee kufanya hivyo ni kukosa haki yake ya msingi ndani ya nyumba yake, eti sababu ya ubize wa mkewe. Mwisho akayaache yaliyopita, kwani si nduele wakaganga yajayo. Nafsi zikakunjuka na kila mmoja akamsamehe mwenzake kwa madhambi aliyokuwa amemfanyia. Vijana nao wakaingia kwa kupiga makofi, kwani walikuwa wanasikilizia kama mpango wao utafaulu. Kesho yake mama mkwe akaenda kuonana na Ekene. Ekene akiwa analifuata gari akakutana na mshikaji wake Mike, sasa hivi amekuwa muuza vyuma chakavu. Akauliza, Mike, kimekusibu nini? Hiki ni nini? Ndugu yangu, ilikuwa ni kama ndoto tu, lakini niliposhtuka nilijikuta napoteza kimoja baada ya kingine. Mwisho wa siku nikajikuta nimefikia hapa nilipo kwa hivi sasa. Ekene akamuomba wakutane gereji kwake ili waweze kuzungumza nini hasa kilichomsibu. Maisha ni kupanda na kushuka, leo unacho kesho hauna. Ekene alipoingia ndani ya gari, mama mkwe akamfungukia yote juu ya chama chao cha kishirikina. Ekene, wewe ndo mtu pekee unayeweza kunisaidia na kuninusuru kwenye hili. Yaani mpaka sasa hivi siwezi kulala na mume wangu, nikilala naye tu atahitaji nitoe kafara shawa zake, na nisipofanya hivyo naweza nikampoteza. Mama, sasa nitawezaje kukusaidia na mimi sio pasta? Ekene, wewe unazo nguvu ambazo haziwezi kudhurika na watu wabaya. Naomba unisaidie ili kabla hujaoana na binti yangu. Kuna sherehe ambayo imeandaliwa na kiongozi wetu, wewe utakuja kama mgeni mwalikwa na nitakuelekeza nini cha kufanya. Ekene akaomba apewe muda kwa ajili ya kutafakari. Sawa, unapotafakari usisahau hatima yangu ya mume wangu pamoja na rafiki yako Mike ipo mikononi mwako. Ekene akashtuka, kumbe unamjua Mike? Ndiyo, alikuwa sugar boy wa kiongozi wetu. Usiku wa sherehe ukawadia, ilikuwa ni white party. Wakati sebene ilikuwa limekolea gold, akampa ishara fulani hivi Ekene. Ekene alipojikacha, kiongozi ni kama kuna jambo fulani hivi akalihisi. Akausogelea mlango na kuingia chumbani. Sugar Gold akahisi kabisa mpango wake umeharibika. Ekene alipokifikia kilinge, kabla hajafanya agizo aliyopewa mdogo wake, akaingia na kupiga kelele nyingi baada ya kuona huu msukule hapa chini. Akamtuliza ili aweze kuendelea na agizo aliyokuwa amepewa na Sugar Gold. Kabla hajakamilisha kile alichokuwa anataka kukifanya, Sugar Queen akaingia. Unataka kufanya nini wewe? Ekene wasiwasi ukamjia. Sugar Queen alipotaka kumshikisha adabu, Ekene akakiwahi chungu na kukipasua chini. Baada ya chungu kuvunjwa, kila mmoja alikuwa na staili yake. Wa kusinzia alisinzia, wa kujikuna huku alijikuna, yani ni vurumai. Angel alichelewa kufika akashindwa kuelewa kimewasibu nini hawa watu. Hazikupita siku, kiongozi wa kilingi akawa ni kichaa, anatembea ndomo zikiwa masikioni, kazishikilia mkononi, yani ni vurumai vurumai.
Na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu inayoitwa Occultic Sugar Mummy. Lipi ambalo umeondoka nalo toka mwanzo wa movie mpaka hapa mwisho wa movie? Na kama utakuwa hujaangalia sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa linki kwenye description ili iweze kukupeleka kutazama sehemu ya kwanza. Imetayarishwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Subscribe, like, comment, share. I'm out.